Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 bwana, tunaletea tatizo lililofanya mpaka klabu ya Yanga kumshtaki bwana Ahmed Ally, huyu msemaji wa klabu ya Simba, afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa hizi ni baadhi ya video na sababu ambazo zilipelekea mpaka Yanga wakaandika barua. Je, hizi zinazoendelea, mara Ally Kamwe anadaiwa bilioni 3, mara Ahmed Ally bilioni 10. Unaona kweli ndo wanaenda kwenye njia sahihi ya utani wa jadi au wanaleta upande wa kuwa mahasimu wa jadi? Sasa angalia baadhi ya video ambazo zilipelekea msemaji huyu mpaka kufikia kudaiwa bilioni 10 na klabu ya Yanga kwa kuichafua. Sasa hizi ndo video zenyewe, kwa hiyo unaweza ukazisikiliza na ukatoa maoni yako hapo chini. Asante sana, endelea kusikiliza na kufuatilia Bongo5.
Wetu Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Tanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa tunamwangalia
Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5 bwana, tunaletea tatizo lililofanya mpaka klabu ya Yanga kumshtaki bwana Ahmed Ally, huyu msemaji wa klabu ya Simba, afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa hizi ni baadhi ya video na sababu ambazo zilipelekea mpaka Yanga wakaandika barua. Je, hizi zinazoendelea, mara Ally Kamwe anadaiwa bilioni 3, mara Ahmed Ally bilioni 10. Unaona kweli ndo wanaenda kwenye njia sahihi ya utani wa jadi au wanaleta upande wa kuwa mahasimu wa jadi? Sasa angalia baadhi ya video ambazo zilipelekea msemaji huyu mpaka kufikia kudaiwa bilioni 10 na klabu ya Yanga kwa kuichafua. Sasa hizi ndo video zenyewe, kwa hiyo unaweza ukazisikiliza na ukatoa maoni yako hapo chini. Asante sana, endelea kusikiliza na kufuatilia Bongo5.
wetu Pacome anamaliza mkataba, tunamwangalia kiwango chake, tukiona anafaa tutahangaika naye. Pacome anamaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Tanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza. Amechoka sindano, amechoka kuchoma sindano kila siku kama anazuia mimba. Sasa.